Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin kalmubtadi'a wal mushrikin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. إله الأولين والآخرين وقيوم السماوات والأرضين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia ziada ya sala na salamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Awali ya yote kabisa, kwanza tungeanza kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah kwa neema ya Uislamu, alhamdulillah kwa neema ya afya, alhamdulillah kwa neema ya kushikamana na manhaj ya sunna. Alhamdulillah ala kulli hal. Naam, ikiwa tunaendelea na darsa katika kitabu At-Tauhid, ikiwa leo biidhnillahi taala tutaingia katika mlango unaosema ma jaa fi himayati al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam janab at-tauhid wa saddihi kulla tariqin yuwassilu ila shirki am yusil ila shirki, yale yaliyokuja, ma jaa, yale yaliyokuja min al-adillati wan nusus, katika dalili na nusus mbalimbali, fi himayati al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, katika kuhami na kuilinda al-Mustafa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, janab at-tauhid ay janib at-tauhid, kulinda ile heshima ama mipaka ule upande wa tauhid, wasaddihi kulla tariqin, na kuzuia kwake mtume sallallahu alaihi wasallam, kuzuia kwake kulla tariqin yuwassilu ila shirki, kila njia ambayo inampelekea mtu katika shirki. Hivyo ndivyo alivyokuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni mwenye kuihami, mwenye kuilinda at-tauhid, na pia vile vile alikuwa ni mwenye kuzuia kila njia ambayo inampelekea mtu katika shirki. Tukija katika munasaba wa mlango huu, kwa nini upo katika kitabu Tauhid? Anasema Al-Allama Al-Fawzani hafidhahu Allah, anna al-musannifa rahimahullahu ta'ala lamma bayyana fi al-abwab as-sabiqa Sheikh Al-Mujaddid Muhammad bin Abd al-Wahhab rahimahullah, pale ambapo alipobainisha katika milango iliyopita shay'an min himayatihi sallallahu alayhi wasallam lijanibi at-tauhid, alipobainisha kitu katika kuchunga kwake mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika kuihami na kuilinda tauhid, arada an yubayyina fi hadha albab himayatahu alkhassa, ndipo alipotaka kuibainisha ile himaya ya mtume sallallahu alaihi wasallam khassa katika kuihami na kuilinda Tauhidi al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Qala wa qawli llahi ta'ala, anasema al-Allama al-Sheikh al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, akitoa dalili kupitia maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa munasab wa huu mlango, yale yaliyokuja katika dalili za wazi kabisa kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kuihami na kuilinda mipaka ya tauhid, heshima ya tauhid, ule ukubwa wa tauhid, na pia vile vile kuzuia kwake njia ambazo zinampelekea mtu katika shirki. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, ikiwa hii ni dalili ameiweka hapa Sheikh Al-Mujaddid, anasema wa qawli Allahi ta'ala, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Tauba, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anantum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, laqad ja'akum rasulun, laqad ja'akum ya ma'shara al-arab. Hapa kama anavyotuambia Al-Allama Al-Fawzan, Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akiwaambia hili kundi la Waarabu kwamba laqad ja'akum, amekujilieni nyinyi, rasulun min anfusikum, rasulun min anfusikum, amekujieni nyinyi mtume, min anfusikum, anayetokamana na nyinyi, yani min jinsikum wa bilughatikum, anayetokana na mfano kama nyinyi. Mtume aliwajie huyu ni mtu kama nyinyi, ni mwanadamu kama nyinyi, si malaika wala si kiumbe tofauti na nyinyi, ni mwanadamu kama nyinyi. Min anfusikum, tena wa bilughatikum, nani amekuja kwa mfano kwa lugha yenu nyinyi Waarabu, ili muweze kumuelewa na muweze kumfahamu. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi, mtume huyu azizun alayhi ay shadidun alayhi jiddan, yanakuwa mazito sana kwake yeye, ma anantum, yale yanayokupeni nyinyi uzito. Azizun alayhi ma anantum, yanakuwa mazito sana kwake yeye yale yanayokupeni nyinyi uzito. Shadidun jiddan alayhi, ama shadidun alayhi jiddan ma yashuqu alaykum, yanakuwa mazito sana kwake yeye mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yale yanayoupa uzito umma wake, kwake yeye anampa uzito zaidi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Azizun alayhi ma anantum ma yashuqu alaykum wa yulhiqu al-adha bikum min kufrin wa dalalin wa qatlin wa asrin. Yani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yale ambayo yalikuwa yanautia uzito umma wake, yale yaliyokuwa yanaupa tabu umma wake, yalikuwa akimpa tabu zaidi yeye. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihangaika sana kuhusiana na umma wake, yakimtia tabu yale yanayowapatia tabu umma wake uliokuwa mtukufu. Na pia vile vile mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam harisun alaikum ay shadidul hirs warraghba fi hidayatikum wa husuli an-naf'i al-ajil wal-ajil lakum. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kama anavyotuambia Allah katika Qur'ani, baada ya kusema azizun alayhi ma anantum, kisha harisun alaykum, ni mwenye pupa sana kwenu nyinyi. Pupa gani hiyo? Shadidul hirsi warraghba fi hidayatikum, alikuwa na pupa, alikuwa na raghba, alikuwa na hamu sana, alikuwa na pupa kubwa sana mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika kuongoza umma wake.
Fi hidayatikum, katika kukuongozeni nyinyi, wa husuli naf'i alajili walajili lakum, na ili muweze kupata manufaa, manufaa ambayo itakuwa ni ya duniani na akhira. Ndivyo alivyokuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kama ni wa kututakia khairi sisi, alikuwa ni ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Harisun alaikum bilmu'minina ay la bighairihim, raufun balighu shafaqa rahimun balighu rahma. Ar-rasul sallallahu alaihi wasallam harisun alaikum, alikuwa na pupa kwenu nyinyi kubwa sana ya kutaka kuwaongozeni, lakini alikuwa bilmu'minina, kwa waumini, raufur rahim, ni mwenye huruma, ni mpole sana na mwenye huruma, Rasul sallallahu alayhi wasallam. Nafikiri tunafahamiana mpaka hapo. Laqad jaakum rasulun min anfusikum, kwa hakika amekujieni mtume kutokamana na nafsi zenu, kutokamana na nyinyi. Azizun alayhi ma anantum, yanamtia uzito zaidi yale yanayokutieni nyinyi uzito, yanampatia shaka zaidi yale yanayokupieni nyinyi shaka, bimaana yanamuhangaisha zaidi mtume yale yanayouhangaisha na kuutia uzito umma wake. Harisun alaikum, ni mwenye pupa zaidi kwenu nyinyi ya kutaka kuwaongoza, ya kutaka mfikiwe na hidaya. Bilmu'minina raufur rahim, kwa waumini akawa ni mpole, akawa ni mwenye huruma ya hali ya juu. Bilmu'minina la bighairihim, kwa waumini peke yake, si kwa wengine, kwa waumini kama ilivyokuja katika aya, bilmu'minina raufur rahim. Hivi ndivyo alivyokuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa na pupa ya hali ya juu ya kuhakikisha na kutaka kuona umma wake wote wanaingia katika hidaya, umma wake wote wanaweza kuipata hidaya. Anasema moja katika sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa namna ile pupa aliyokuwa nayo Mtume juu ya umma wake, kutaka kuwafundisha kheri zote, kutaka kuwatanabahisha na kuwaonya na shari zote, filhali ya kwamba mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hakuacha kitu chochote kwetu sisi, hakuacha kitu chochote kwetu sisi, kitu ambacho mtume alijua hiki kitu kina kheri na umma wake, hakukiacha ila alikufundisha. Na kitu chochote kile ambacho mtume sallallahu alaihi wasallam alifahamu kwamba na akaona hiki kitu ni shari kwa umma wake, hakukiacha ila alikitahadharisha na kukiweka wazi. Rasul sallallahu alaihi wasallam, kama anavyotuambia sahaba huyu radiyallahu anhu, Abu Dharri radiyallahu anhu, anasema tarakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wama ta'irun yuqallibu janahayhi fil hawa illa wa huwa yudhakkiruna minhu ilma. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametuacha katika njia ambayo hakuna hata ndege aliyekuwa anapaa anapiga mbawa kupaa angani, kama kulikuwa kuna chochote kinahitajika kuhusiana na kufahamu juu ya huyo ndege mpaka anapaa, ila alitufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna khairi yoyote ile ila aliiona na akatufundisha mtume. La khairan illa dalla alayhi wala sharran illa hadharahu sallallahu alaihi wasallam. Hakuna khairi yoyote ila alifundisha, wala hakuna shari yoyote ila mtume wetu Muhammadin aliiweka wazi na akaitahadharisha, kama anavyotuambia katika hadithi iliyopokelewa, hadithi inayosimuliwa na Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma baqiya shay'un yuqarrabu min aljanna wa yubaidu min an-nar illa waqad bayyantuhu lakum. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, jamani, umma wangu we, hakuna kitu chochote, hakikubakia kitu chochote kile ambacho kinawakurubisha watu na pepo au kinawaweka mbali watu na moto, Illa waqad bayantuhu lakum, illa kila kitu nilikwisha kukibainisha kwenu nyinyi. Na walilahi alhamdu, tunashuhudia leo hakuna kitu ambacho mtume hakutufundisha, hakuna kitu ambacho mtume alikiacha. Na ndiyo maana mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika wasia wake kutuhusia sisi na kututahadharisha sana, ambaye hii ikiwa ni khutba aliyotoa katika Hijjatul Wadaa, hija ya kuaga huko, ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawaambia umma wake, fa innahu man ya'ish minkum fasara ikhtilafan kathira, kwa hakika yule ambaye atapewa umri kati yenu, yule ambaye ataishi atapewa umri mrefu kati yenu, fasara ikhtilafan kathira, naam, ataona khilafu nyingi, ataona tofauti nyingi. Huyu amekuja na hiki, huyu anafanya hiki, huyu ameleta hii, huyu ameanzisha ibada yake, anasema hii ni ibada, hii ni khair, huyu mara amefanya hivi, huyu anakwenda huku. Mtume alisema mtaona hayo, mtayashuhudia, lakini tukatakiwa nini? Mtume akasema fa'al, zikifika zama hizo, ukifika wakati huo, kila mmoja yeye anakuja na lake. Fa alaikum bisunnati, shikamaneni na mwenendo wangu mimi niliokuachieni. Kile kile ambacho hakuna mtume alicho. Kwani nani aliyekuwa na kututakia kheri sisi zaidi ya mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala ile analithibitisha katika Qur'an, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anantum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Kuna nani alikuwa na huruma na sisi kumliko mtume? Ni nani ambaye alikuwa anatutakia kheri zaidi sisi kuliko mtume sallallahu alaihi wasallam? Hakuna. Kwa hivyo sisi ni juu yetu sisi kulazimiana na sunna, ni juu yetu sisi kulazimiana na mafundisho ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, na ni juu yetu sisi kukaa mbali na kujiepusha na muhdathatil umur, kama alivyomalizia katika hadithi baada ya kutuhusia sisi, zikifika zama hizo za khilafu nyingi, fa alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin. Mwisho wa hadithi kule akamaliziaje? Wa iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah kulla dalalatin fi nar. Huyu ni ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam anatahadharisha umma wake kunako mambo ya uzushi, mambo ya kuzukazuka, na akatutaka sana tuweze kushikamana na sunna zake na mwenendo wake yeye aliyotuletea, kwa sababu hakuna kheri yoyote ila aliifikisha, kama anavyosema Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu, tarakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wama ta'irun yuqallibu janahaihi fil hawa'i illa wa huwa yudhakkiruna minhu ilma, sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hakuna leo hii atakayekuja na jambo lake sema hii ni kheri, alafu linaangaliwa jambo kama hilo, kheri hii hakuiona Mtume sallallahu alaihi wasallam, umeiona wewe. Unakuja na ibada ambayo hakuiona Mtume sallallahu alaihi wasallam, umeiona wewe. Kwani wewe na Mtume nani aliyekuwa bora? Mtume ndo alikuwa bora kwetu sisi. Mtume ndo alikuwa na huruma, kama ni huruma alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi. Kama ni kututakia kheri, alikuwa kututakia kheri zaidi kwetu sisi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anantum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Qala al-'allama al-Fawzani حفظه الله تعالى المعنى الإجمالي للآية, maana iliyopo ya ijmal ya katika hii aya, anasema yukhbiru ta'ala ibadahu ala sabili al-imtinan. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa habari hapa kuambia waja wake ala sabili al-imtinan, katika njia ya kuwatajia zile neema na kuwafadhilisha, katika njia ya kuwaneemesha na kuwafadhilisha, annahu ba'atha fihim rasulan adhiman min jinsihim wa bilughatihim, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuma kwa wao mtume. Allah subhanahu wa ta'ala ametuma kwa wao mjumbe, mtume sallallahu alaihi wasallam, adhiman, aliyekuwa mkubwa mtukufu, ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, Min jinsihim, tena kutokamana na jinsi yao, yani kutokamana ni watu kama wao, watu mfano wao, binadamu, bashar. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa bilughatihim, tena ikawa alitumwa kwa lugha yao, tena ikawa alitumwa kwa lugha yao. Yashuqu alayhi jiddan ma yashuqu alayhim. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa yashuqu alayhi jiddan ma yashuqu alayhim, akipata uzito, akipata tabu, akiwa na uzito zaidi yale ambayo yanawapa uzito umma wake. Yani kinachowapa shida na uzito umma wake kilikuwa kinakuwa zaidi, kinampa shida zaidi mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa yuudhihi ma yuudhihim, na alikuwa akiudhika kwa yale mambo ambayo yanawaudhi umma wake, naye mtume alikuwa akiudhika hivyo hivyo. Azizun alayhi ma anantum, ndivyo alivyokuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Shadidul hirsi ala hidayatihim wa husuli naf'i lahum, harisun alayhi, harisun alaykum. Mtume wetu Muhammad alikuwa shadidul hirs ala hidayatihim, alikuwa na pupa, ile pupa ya sana, pupa ya zaidi katika kuwaongoza umma wake, na pia vile vile wahusuli naf'i, na pia alikuwa akitaka umma wake uweze kupatwa na manfaa kwa wao. Shadidu shafaqati warahmati bilmu'minina khassatan minhum, bilmu'minina raufur rahim. Mtume alikuwa na huruma iliyozidi, huruma ya kikweli, huruma iliyozidi kwa umma wake. Lakini ilikuwa hii bilmu'minina khassatan minhum, hii ilikuwa ni kwa waumini khas, maalum kwa ajili ya waumini, kama ilivyotutajia aya bilmu'minina raufur rahim. Ndivyo alivyokuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Munasabatul aya lilbab, munasaba hii aya kuwepo katika mlango huu. Qala al-Allama al-Fawzan hafidhahu Allah anna fihi, anasema al-Allama al-Fawzan katika kuelezea munasab hii aya ina munasab gani kuwepo katika huu mlango wa kuonesha, kwa sababu mlango wetu tunasema yaliyokuja katika dalili ya kulinda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuilinda tauhid na kuzuia kila njia ambayo inampelekea mtu katika shirki. Ikaletwa aya hii, ina munasab gani katika huu mlango? Nasema anna hadhihi al-awsaf almadhkuratu fiha fi haqqi an-nabi sallallahu alaihi wasallam, hakika hizi sifa ambazo zilizotajwa zilikuwa zinamhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taqtadhi annahu andhara ummatahu wa hadharahum an shirki alladhi huwa a'zamu dhunub, zinatufanya tuelewe ya kwamba hizi sifa hapa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameanza nazo, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anantum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim, alizoanza nazo hapa ar-rasul sallallahu alayhi wasallam zinatupa sisi uelewa, tuweze kuelewa ya kwamba hapa Mtume wetu Muhammad kama kweli yeye ndio aliyokuwa anatuonea sana sisi huruma, ndiye aliyekuwa anapupa ya kutaka sisi tuweze kuongoka katika njia iliyonyooka, tukae katika hidaya aliyokuja nayo. Hapa inatupa uelewa sisi, inatupa ufahamu sisi ya kuweza kuelewa ya kwamba hapa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jambo kubwa alilokuwa akiwahofia umma wake wasitumbukie katika shirki, na jambo kubwa ambalo alikuwa akiwatahadharisha umma wake ni shirki. Annahu andhara ummatahu wa hadharahum an shirki. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliwaonya umma wake na kuwatahadharisha umma wake kunako shirki, alladhi huwa a'zamu dhunub, ambao hii shirki ndiyo kubwa katika madhambi. Katika miongoni mwa madhambi makubwa ni nini? Ni shirki. Haiwezekani mtume awe na huruma na sisi umma wake alafu asitukataze na shirki. Haiwezekani jambo kama hili. Yani kama ana huruma, mtume alikuwa na huruma kwetu sisi kuliko kiumbe yoyote.
katika viumbe. Alikuwa na huruma na sisi zaidi. Kama alikuwa na huruma na sisi zaidi, jambo kubwa kabisa ambalo alikuwa akitukataza nalo sisi ilikuwa ni shirki, na alikuwa akitulingania sisi katika tauhid, lianna hadha huwa almaqsud al'azam fi risalatihi, maana anavyosema al-Allama al-Fawzan, kwa sababu hii ila kuamrisha watu tauhid na kuwakataza watu na shirki ndiyo hasa lengo kubwa kabisa, almaqsud al'azam fi risalatihi, ndiyo lengo kubwa kabisa, hasa makusudio makubwa kabisa ya kutumwa mtume, hasa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa malengo yake, na hii ndiyo lengo hasa kubwa kabisa, ni kuja kuwakataza watu na shirki na kuwalingania watu na kuwaita watu katika tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumesoma huko nyuma katika darsa iliyopita, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika ile hali nzito zaidi, akipitia ile shiddatu naz'i, akipitia ile shida, ule uzito wa kutolewa roho yake ikiwa inatolewa, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akihangaika, akichukua kitambaa kile akijifuta katika uso wake, akiroesha kitambaa na maji akiweka katika uso wake kwa sababu ya joto limekuwa kali. Roho ya Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam inatolewa, yupo katika hali mbaya, hali nzito zaidi, lakini alisikika akiwakataza umma wake kunako shirki. Maneno gani hayo? Katika hadith aliyopokea Bukhari na Muslim, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akiwa katika hali hiyo anasema, la'natullahi ala al-yahudi wan-nasara ittakhadhu qubura anbiyaihim masajida. Mama Aisha anasema yuhadhiru ma sana'u walaula dhalika ubriza qabrahu. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo katika hali mbaya ya mauti, lakini anasikika anawaonya umma wake, jamani, ye laana ya Allah iwashukie Mayahudi na Manasara, wao wamefanya makaburi ya manabii wao kuwa ni misikiti. Hii ni shirki, kufanya makaburi kuwa ndio misikiti, watu wakaenda kufanya ibada katika makaburi, watu wakawa wanaomba makaburi. Hii ni shirki. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alihofia, yupo katika hali nzito ya umauti, lakini anawaambia umma wake, jamani, msije mkamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, mkafanya eti kaburi langu kuwa ni msikiti, mkaona kaburi langu kuwa ndio sehemu ya kufanyia ibada, ni jambo ambalo halifai, na kuna laana ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kufanya jambo hilo. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, Rasul sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyekuwa na huruma ya kikweli na sisi, ndiye aliyekuwa akitutakia kheri zaidi. Rasul sallallahu alaihi wasallam yuko katika hali mbaya, lakini anawaambia umma wake, ya ummata, ya ummati Muhammad, ya ummata Muhammad, enyi umma Muhammad, hakika laana ya Allah subhanahu wa ta'ala iwashukie Mayahudi na Manasara. La'natullahi ala alyahudi wan-nasara ittakhadhu qubura anbiyaihim masajida. Allah subhanahu wa ta'ala awalaani Mayahudi na Manasara wanaofanya makaburi ya manabii wao kuwa ni misikiti, wanafanya makaburi kuwa ni sehemu za kufanyia ibada. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam yupo katika shiddati naz'i, yupo katika ule uzito wa kutolewa roho yake inatolewa. Yuhadhiru ummatahu alla yaghlu fi qabrihi, anawahadharisha umma wake wasije wakatupa mipaka katika kaburi lake, wakaona kwamba ndio lafaa kuabudiwa ama lafaa kuombwa hili kaburi ama lafaa kupelekewa chochote katika ibada. Anawahadharisha umma wake, fayattakhidhuhu masjidan, wasije wakalifanya hilo kaburi kuwa ni msikiti. Yusalluna indahu, wakaenda wakaswali hapo wakafanya ibada hapo katika kaburi la Mtume, kama fa'alatil yahud wan nasara, kama walivyofanya Mayahudi na Manasara. Kwa hivyo hapa tunaona pupa yake kubwa aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwaonya umma wake na shirki na kuwaelekeza na kuwalingania katika tauhid. Na hii ndiyo kazi pia ambayo madai wanatakikana kuwa nayo. Wallahi alazim, kutakuwa hakuna faida yoyote, kutakuwa hakuna faida yoyote kwa watu kuswali, kufunga, kufanya haji, kutoa sadaka, kujenga misikiti, kujenga madaris, alafu kukawa watu hawa Hawana tauhid. Wallahi hakuna ifada yoyote, hakuna faida yoyote. Mtu akiwa atakwenda haji zaidi ya mara 50 anakwenda haji, lakini mtu huyu ni mushrik, anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna ibada huku akija anaelekeza kwa mizimu, majini, kwa wachawi na waganga na washirikina. Huyu mtu ni mushrik. Wallahi ibada yake hii ya haji haina faida yoyote mbele ya Allah. Akiswali sala tano, akafunga, akatoa sadaqat, akajenga misikiti dunia nzima, akajenga madrasa dunia nzima, lakini mtu huyu ni mushrik, ni mshirikina, anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna kiumbe anakiomba kingine tofauti na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu huyu hana anachokifanya. Walianza kuonywa mitume alayhim salatu wassalam, walau ashraku. Allah subhanahu wa ta'ala alipo baada ya kutaja mitume wote pamoja na sifa zao pamoja na ukubwa wao na utukufu wao mbele ya Allah. Naam, na sisi tunafahamu mitume wako na daraja kubwa mbele ya Allah, lakini Allah bado aliwaonya na kuwatahadharisha na shirki. Walau ashraku, lau hao mitume wangefanya shirki, wangemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, la habita anhum ma kanu ya'malun, yangeharibika yote yakabatilika wale waliyofanya. Kisha akaelekezewa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, walau ashrakta, ewe Muhammad, lau kama utafanya shirki wewe, walau ashrakta la yahbatanna amaluk, tutaharibu matendo yako yote, haitajalisha wewe ni nani. Ukifanya shirki yote matendo yako yanaharibika. Wala takunanna min alkhasirin, na utakuwa ni katika watu waliopata hasara kubwa sana lau ukafanya shirki. Huyu ni ar-rasul, na tunafahamu mitume alayhi salatu wasalam, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni maasum wote hao, walikuwa hawawezi kufanya madhambi, hasa ili dhambi la shirki kwa wao hawawezi wakalifanya, lakini bado Allah akawaonya pia hivyo hivyo, ingawa ni maasum walizuiliwa na Allah aliwakinga, walikuwa hawawezi kufanya shirki, lakini bado Allah akawaonya hivyo hivyo, usifanye shirki. Vipi kwa sisi? Na haya maonyo yaliyoelekezwa kwao, lakini walengwa wakubwa hasa ni sisi wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, unako janga hili la shirki, watu wasije wakamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii hasa ndiyo iliyokuwa pupa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pupa yake kubwa ilikuwa ni hii, kuwaonya umma wake, kuwatahadharisha umma wake na shirki. Hamu yake kubwa ni kuwaona umma wake wapo katika hidayah. Harisun alaikum, alikuwa na pupa kubwa sana kwetu sisi ya kutaka kutuona tunaongoka sote, tunakaa katika mstari wa haki, katika njia ya haki, njia sawa iliyonyooka. Bilmu'minina raufur rahim, alayhi salatu wassalam. Naam, ma yustafadu min al-aya. Ndugu zangu katika imani, tunapozungumzia tauhid ni jambo ambalo madai wengi natakana wawe nalo hili, yani wale walinganizi mnaolingania watu, mnaowaita watu katika khair, min adh-dhulumati ila nur, mnaotoa watu katika giza waleta katika mwangaza, basi kuweni tahadhari na jambo hili. Fahamuni katika mambo ambayo yatakikana mwanzo kabisa mwalingania watu ni tauhid. At-tauhid awwalan, tauhidi mwanzo. Wafundisheni watu tauhid, walinganieni watu katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa hakika haitakuwa na faida ibada zao kukikosekaniwa tauhid ndani yake. Waman laqiya Allaha yawma alqiyama ya'budu shaykhan yatawakkalu biqabrin au ala tamimatin faqad laqiya Allaha wala khalaqa la wala hasanata la walau hajja 7 marrat wa adda salawat wa sama ramadhanat, hakutakuwa na faida yoyote ikiwa mtu atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, alikuwa akiabudu shekhe, akiabudu walii, akitegemea kwenye kaburi, akitafuta ulinzi kupitia mahirizi na mengineyo yote huko katika mambo ya shirki, akakutana mbele ya Allah alafu ameswali, amefunga, amekwenda haji, wallahi huyu mtu ni haba manthura, ni mavumbi tu, hana chochote mbele ya Allah. Na mushriki, mtu akifa na shirki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyu hana chochote, atakaa motoni milele. Ni haramu kwake yeye kuingia katika pepo. Yani mushrik, mtu akifa na dhambi hili la shirki, ni haramu kuingia peponi, na makazi yake itakuwa ni wapi? Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa hakika yule mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala mtu huyo amemharamishia pepo, ni haramu kuingia peponi. Kama ni haramu kuingia peponi, atakwenda wapi? Wa ma'awahu an-nar, na makazi yake, maishilizo yake itakuwa ni katika moto, naru jahannam, wal iyadhu billah. Na Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi na janga hili la shirki, na atuhifadhi na moto, atujalie kuwa ni katika watu wa tauhid, atudumishe katika tauhid, atudumishe katika kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala mpaka mwisho wa uhai wetu. Naam, ma yustafadu min al-aya, faida tunazozipata katika hii aya. Qala al-Allama al-Fawzan حفظه الله anna ar-rasula sallallahu alayhi wasallam qad hadhara ummatahu min ash-shirki wa ba'adaha minhu wa sadda kulla tariqin yufdhi biha ilayhi. Tunapata kuona katika faida katika hii aya hii tuliyoisoma leo ama tuliokuwa nayo katika hii siku ya leo, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anantum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Tunapata kuona Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, moja katika pupa yake kubwa aliyokuwa nayo kwetu sisi ni kutuona sisi tunaongoka, tunaingia katika hidaya. Na tukisema tunaongoka tunaingia katika hidaya, maana yake tunaingia katika tauhid wote, na hili ndiyo lengo hasa ya kutumwa mitume. Malengo yao makubwa kabisa ya kutumilizwa mitume ni kuja kuwatoa watu katika shirki, kuwaelekeza katika tauhid, kuwatoa watu katika kuabudia vingine, kumwabudia asiyekuwa Allah, kuabudu mizimu, kuabudu makaburi, kuabudu masanamu, kuabudu viumbe, bali kuwaita watu katika tauhid, ifradullahi bilibada. Hii ndio malengo ya kutumwa mitume alayhimus salatu wassalam. Sasa hapa tunaona kama mtume alikuwa anapupa sana kwetu sisi, basi alikuwa anapupa ya kutuona sisi tunaachana na shirki, tunashikamana na tauhid. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam qad hadhara ummatahu, ameutahadharisha umma wake mina shirki, kutokamana na shirki. Watu waache shirki, ummata Muhammad acheni shirki. Ndio jambo alilolihadharisha mtume sallallahu alaihi wasallam, wabaadaha minhum, na kuwaweka mbali na hiyo shirki. Wasadda kulla tariqin yufdhi biha ilayhi, na mtume akazuilia kila njia, akaweka kizuizi, akazuia kila njia ambayo yampelekea mtu katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kila njia zikawa ni zenye kuzuiliwa na ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyosoma katika nusus na adilla zilizotangulia. Athani, faida ya pili tunayoipata miongoni mwa fawaid, التنبيه على نعمة الله على عباده بإرسال هذا الرسول الكريم. Tambihi tunaweza kupata hapa, watu wawe na tambihi hii juu ya neema ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyotumilizwa kwetu sisi, ambapo miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi biirsali hadha ar-rasul al-karim, ni kutumilizwa huyu mtume aliyekuwa mtukufu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Hii ni neema kubwa sana kwetu sisi, na neema hii ndipo ambapo wale ambao wasiotaka kufahamu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kwa usahihi wakachukua katika kuifasiri wanavyotaka wao. Muda wa kuwa hii ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi, ya kitu ambacho yatakikana kikubwa hasa kwetu sisi ni kufuata neema hii. Ikiwa sisi kweli tunadai kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa kweli sisi tunadai kwamba mtume kwetu sisi ni neema, mbona yale yaliyokuja nayo sisi hatumfuati? Mbona yale yaliyokuja nayo tukayaacha tukazua mengine?
Haya mapenzi ya kumpenda mtume itakuwa ni mapenzi ya kivipi? Kweli tunakubali mtume ni neema, mtume kwetu sisi ni rahma, tunakubali hili. Mbona sasa hatufuati yale aliyokuja nayo, tukaketi kumzulia mambo ambayo hayakuwepo wala hakuyafanya wala hakuyafundisha Rasul sallallahu alaihi wasallam? Yale mapenzi ya kweli, lau kana hubbuka sadiqan, lau kama wewe mapenzi yako yangelikuwa ni ya kweli kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ungelimfuata na wala si kudai tu si tunampenda mtume, tunampenda mtume ni rahma, faliyafurahu kadha wa kadha maulidi na mengineyo, alafu watu wote wakadai wanampenda mtume huko katika njia hiyo. Ukimwangalia hana sunna hata moja miongoni mwa sunna za Rasul sallallahu alaihi wasallam anazozifuata, alafu eti anadai anampenda mtume. Vipi wampenda mtume na filhali umfuati? Vipi wewe unadai unampenda mtume na filhali hamfuati mtume? Ni neema kwetu sisi hii, tunapasa tuifahamu. Mtume alikuwa ni neema kwetu sisi, kutumilizwa yeye kuja sisi kutuonya, kututahadharisha, kutufundisha. Alhamdulillah ala hadha neema. Lakini miongoni mwa kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuletewa huyu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni kufuata sunna zake, ni kufuata mwenendo wake, ni kufuata mafundisho yake na kukaa mbali na yale aliyotutahadharisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika miongoni mwa mambo aliyotutahadharisha nayo ni bid'a, ni mambo ya uzushi yaliyozuka, wa iyyakum wa muhdathatil umur, au kama qala alayhi salatu wassalam. Thalitha, faida ya tatu tunaipata, bayanu ra'fatihi wa rahmatihi bilmu'minin. Tunaweza kuona kumebainishwa katika hii aya rafatihi, upole wake Mtume sallallahu alaihi wasallam na huruma yake Rasul sallallahu alaihi wasallam bilmu'minin, kwa waumini. Mtume alikuwa ni mpole sana, Mtume alikuwa na huruma sana kwa waumini. Huruma yake kiasi kwamba ilikuwa yani anahuzunika na yale mambo ambayo yanawahuzunisha waumini, yale mambo ambayo yanawahuzunisha waumini, naye mtume alikuwa akihuzunika pia, akiona kwa nini waumini ama kwa nini umma wangu unahuzunika na haya, kwa nini inakuwa hivi, kwa nini inakuwa hivi. Ndio maana ikawa na pupa sana kwetu sisi. Azizun alayhi ma anantum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim, alayhi salatu wa atamu taslim. Khamisan, faida ya tano, fiha dalilun ala ghilzatihi wa shiddatihi ala alkuffari walmunafiqin. Tunaweza kupata dalili hapa ndani yake juu ya ukali wake aliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa makafiri na munafiqun. Kwa waumini tunaweza kuona kwamba alikuwa ni mtu rahima, bilmu'minina raufur rahim, lakini kinyume chake hivyo kwa makafiri na watu ambao ni munafiq alikuwa ni mkali sana katika kuelekeza zile mambo ambazo zinatakikana kuelekezwa na katika kukataza ile mambo ambayo alikuwa anatakikana kuyakataza Rasul sallallahu alayhi wasallam. Naam, idhnillahi ta'ala tutaishia hapa kwa siku ya leo, na tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kuwa miongoni mwa wenye kusikiliza maneno yake yaliyokuwa mazuri na kuyafanyia kazi biidhnillah. Kesho tutakuja tuingie katika hadith ambazo zimetajwa katika huu mlango, yote hiyo ikiwa ni pupa aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuihami tauhid na pia vile vile kuizuia njia yoyote ile ambayo inapeleka watu katika shirki. Yani sio shirki tu, bali alizuia hata zile njia ambazo zinawapelekea watu katika shirki. Mtume alikataza watu na shirki, na pia vile vile akawa ni mwenye kuzuia hata zile njia ambazo zitawapelekea watu katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu fikum, jazakumullahu khaira khaira aljaza fi hadhihi dunya wal akhirah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.